Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maoni tofauti tofauti na uchambuzi vya zuka kufuatia hotuba ya hali ya taifa ya Rais Donald Trump. Leo bunge la Marekani linafika kilele kuhusu hoja ya kufungua kesi kutaka kumwondoa rais madarakani. Na bila shaka ujambo, matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Si mwingine ni mimi Mary Mgawe. Karibu tena uwe nami tukiungana na waandishi wetu mbalimbali kutupasha mengi yanayojiri ulimwenguni. Leo basi Duniani Leo tunaanza na taarifa za hapa Marekani ambapo Wademokrat wamepinga madai ya mafanikio ya kiuchumi na huduma za afya yaliyotajwa na Rais Donald Trump wakati akitoa hotuba yake ya kila mwaka juu ya hali ya taifa mbele ya mabaraza mawili ya bunge Jumanne usiku. Rais Trump alitoa hotuba yake bila kutaja mashtaka dhidi yake katika baraza la Seneti ambalo hii leo linatarajiwa kupiga kura na kumfutilia mbali mashtaka hayo. Katika hotuba yake, Trump alizingatia zaidi masuala ya ndani ya nchi akilenga kutoa wito kwa wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Momoyo Hamza anaripoti kutoka chumba chetu cha habari.
Madam Speaker, the President of the United States.
Rais Trump alianza hotuba yake ya hali ya taifa katika mwaka huu wa uchaguzi kwa kukumbusha ahadi zake za kampeni alizotoa 2016.
3 years ago, we launched the Great American Comeback.
Miaka 3 iliyopita tulianzisha kampeni ya kuifanya Marekani kuwa taifa kuu tena.
Tonight, I stand before you to share the incredible results.
Hii leo nasimama mbele yenu kuwaelezeni mafanikio makubwa tuliyoyapata.
We look at tomorrow and see unlimited frontiers just waiting to be explored.
Rais Trump alionyesha wazi mvutano uliopo kati yake na spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi pale alipokataa kumpa mkono Pelosi kabla ya kuanza hotuba yake kama ilivyo kawaida.
The American age, the American epic.
Gavana wa jimbo la Michigan Gretchen Whitmer, ambaye alijibu hotuba ya rais kwa upande wa Democrat, alipinga madai ya rais kwamba mpango wa Democrat wa kupanua huduma za afya kugharamiwa na serikali ni mapinduzi ya kisocialist.
Good evening. I'm Gretchen Whitmer, 49th governor for the state of Michigan. Tonight, I'm at my daughter Sherry and Sydney's public school, East Lansing High School. Walking across the graduation. It's pretty simple.
Kila mdemokrat anayegombania kiti cha rais ana mpango wa kupanua huduma ya afya kwa Wamarekani wote.
Democrats are trying to make your health care better. Republicans in Washington are trying to take it away.
Kila mtu ameunga mkono huduma ya afya ya Obamacare kuwahudumia watu wote. Huenda mipango yao inatofautiana, lakini lengo ni sawa.
It doesn't matter what the president says about the stock market.
Lakini Rais Trump kwa bahati mbaya ana mpango tofauti.
What matters is that millions of people
Akiwa anajitayarisha kwa uchaguzi wa mwaka huu, Trump anafurahia utafiti mpya wa maoni unaompa kiwango cha juu cha kufanya kazi cha asilimia 49 tangu kuingia madarakani.
Defend our workers, protect our intellectual property.
Hata hivyo, alizungumzia pia ushirikiano wake na China na mikataba ya biashara na mafanikio yake na nchi za nje, ikiwa ni pamoja na kumwalika mgeni maalum Juan Guaido anayetambuliwa rasmi na Marekani kama rais wa Venezuela, akisema Wamarekani wameungana na Venezuela katika vita ya kupata uhuru wao. Trump aliwahakikishia pia Wamarekani kwamba serikali inashughulikia mlipuko wa virusi vya korona.
We are coordinating with the Chinese government and working closely together on the coronavirus outbreak in China.
Tunashirikiana na serikali ya China na kufanya kazi kwa karibu pamoja kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona huko China.
My administration will take all necessary steps to safeguard our citizens from this threat.
Utawala wangu utachukua hatua zote muhimu kuhakikisha usalama wa raia wetu kutokana na kitisho hicho.
Our masterpiece.
Kwa upande mwingine, rais hakuzungumzia sana juu ya ushirikiano wa kisiasa pamoja na Wademocrats.
We look at tomorrow and see unlimited frontiers just waiting to be explored.
Na mchambuzi wa kisiasa wa chuo kikuu cha American Bill Sweeney anasema kutotaja kesi dhidi yake haimaanishi kwamba hajakasirishwa na hali hiyo na mvutano uliopo.
The American age, the American epic, the American adventure has only just.
Simply because he didn't mention impeachment didn't mean that every other aspect of the speech revealed his displeasure, his annoyance, and it was very clear watching the
Ni wazi kabisa ulipokuwa unatazama wabunge hukuwaona Wademokrats wakimpigia makofi kuhusu maswala yanayohusiana na umoja wa taifa. Wakati huo huo, hujamsikia akipendekeza kufanya kazi kwa pamoja pia, jambo ambalo ni kawaida kusikia katika hotuba juu ya hali ya taifa.
Trump na Pelosi hawajazungumza tangu mwezi Oktoba, na ugomvi wao ulionekana wazi hapo jana, hasa mwishoni mwa hotuba pale Pelosi alipoonekana kuchana hotuba ya rais na kuitupa mezani.
Naam, basi wakati hayo yanatokea, habari nyingine inayorindima ni kuhusu kesi ya kutaka kumuondoa madarakani rais wa Marekani Donald Trump inafikia kilele leo katika bunge la Marekani kwa kile kinachotarajiwa kutolewa uamuzi wa mashtaka matumizi mabaya madaraka na kuzuia bunge kwa kuamuru wajumbe wa utawala wake wasitoe hati ya ushahidi kwa kamati ya Ikulu zilizokuwa zinafanya uchunguzi kuhusu uhusiano wake na Ukraine.
Kura katika baraza la Seneti zitakamilisha wiki mbili za kesi kufuatia wawakilishi wa bunge kupitisha mapendekezo ya kumwondoa madarakani Trump. Rais hakusema lolote kuhusu hatua hiyo ya kutaka kumwondoa madarakani katika hotuba yake ya hali ya taifa hapo jana usiku, lakini amekuwa akirudia rudia siku za nyuma kusema kuwa utaratibu huo ni sawa na kumtafuta mchawi, akidai kuwa hajafanya lolote baya. Ili kumwondoa Trump madarakani, theluthi mbili ya wajumbe 100 wanatakiwa kupiga kura ya kumwondoa. Miongoni mwa mambo yanayomkabili Trump katika hoja zilizosikilizwa ni kuishawishi Ukraine kufanya uchunguzi dhidi ya mpinzani wake makamu wa rais wa zamani Joe Biden na mwanawe. Na hatimaye matokeo ya uchaguzi wa awali wa chama cha Democratic jimboni Iowa yanaendelea kutangazwa huku Peter Buttigieg akiongoza seneta wa Vermont Bernie Sanders kwa karibu kwenye kura hiyo iliyocheleweshwa na kuzua utata. Aliyekuwa naibu wa rais wa Marekani Joe Biden alikuwa kwenye nafasi ya nne hata baada ya kutangazwa kwa matokeo kutoka asilimia 70 ya maeneo. Seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren alikuwa kwenye nafasi ya tatu siku moja baada ya wakazi wa Iowa kukutana kwenye maeneo 1600 ikiwa hatua ya kwanza kuelekea kutafuta atakayepigania urais na Donald Trump kwenye uchaguzi wa rais mwezi Novemba. Buttigieg mwenye umri wa miaka 38 na aliyewahi kuwa pia meya wa mji wa South Bend, Indiana, alipata asilimia 26.8 ya wajumbe baada ya kura kumalizika, ikiwa idadi inayokubalika kutangaza mshindi jimboni humo. Sanders alifuatia kwa asilimia 25.2, Warren asilimia 18.4, Biden asilimia 15.5 na Seneta Amy Klobuchar akiwa na asilimia 12.6. Iwapo Buttigieg atashinda, basi atakuwa rais wa kwanza wa Marekani aliyejitangaza wazi kuwa shoga na ambaye kwenye kampeni zake amekuwa akisema kuwa ni wakati wa viongozi wa kizazi kipya.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameihimiza Syria kuwaondoa wanajeshi wake kutoka vituo vya kijeshi vya ufuatiliaji mapigano katika jimbo la kaskazini magharibi la Idlib ambako mapigano makali yamekuwa yakiendelea mnamo siku za hivi karibuni. Erdogan anasema kwa wakati huu vituo viwili kati ya 12 viko nyuma ya mpaka uliokubaliwa na ana matumaini utawala wa Damascus utawaondoa wanajeshi wake ifikapo mwisho wa mwezi huu. Akizungumza wakati wa mkutano wa chama chake mjini Ankara, kiongozi huyo hata hivyo ameonya kwamba ikiwa wanajeshi hawataondolewa basi nchi yake italazimika kuchukua hatua zinazostahiki. Wakazi wa mji mkuu wa Lesotho wa Maseru wameeleza usikitifu wao kutokana na habari kwamba mke wa waziri mkuu Maesaiah Thabane ameshtakiwa kwa kuhusika na mauaji ya mke wa kwanza wa waziri mkuu mwaka 2017. Wengi hata hivyo wameeleza kuridhika na hatua ya polisi kumkamata Thabane mwenye umri wa miaka 42 hapo jana na kumweka kizuizini baada ya kujitokeza kutoka mafichoni. Naibu kamishna wa polisi Paseka Mokete amewaambia waandishi wa habari kwamba mke wa waziri mkuu anatuhumiwa kwa mauaji pamoja na watu wengine 8 walioko Lesotho na Afrika Kusini, akiongeza kusema wamekamilisha uchunguzi wao. Anasema polisi wana kesi thabiti dhidi ya Thabane aliyetoweka tangu mwezi uliopita baada ya kuitwa na polisi kwa ajili ya kuhojiwa katika uchunguzi huo. Waziri Mkuu Thomas Thabane mwenye umri wa miaka 80 amekubali kustaafu kutokana na kishinikizo kutoka upinzani na wananchi. Maelfu na maelfu ya watu waliandamana mjini Islamabad pamoja na kwenye mpaka wa Kashmir na India kuadhimisha siku ya Kashmir inayoadhimishwa kila tarehe 5 Februari, kuungana na wakazi wa jimbo hilo linalogombaniwa kati ya Pakistan na India. Maandamano yamefanyika kupinga hasa uamuzi wa India kuondoa mamlaka ya utawala wa Kashmir mwaka jana pamoja na ukandamizaji unaoendelea dhidi ya Waislamu katika majimbo hayo. Hapo jana waziri mkuu wa India Narendra Modi akizungumza na maafisa wa jeshi alitishia kwamba nchi yake inaweza kuimaliza Pakistan katika muda wa siku 10 pindi vita vipya vitazuka kati ya nchi hizo mbili. Pakistan mara moja ikajibu kupinga matamshi hayo ya uchokozi na kusema ni ukosefu nidhamu kusema mambo kama hayo kuchochea vita.
Wachambuzi wanasema huenda Modi anatafuta kisababu kutokana na kwamba anakabiliwa na maandamano dhidi ya sheria mpya ya uraia kwa muda hivi sasa na kuporomoka kwa uchumi na uwezekano wa chama chake kushindwa katika uchaguzi wa majimbo mbalimbali mwezi ujao. Na karibu waokozi 23 wameuawa kutokana na mmomonyoko wa saruji mashariki ya Uturuki wakati walipokuwa wanakwenda kuwaokoa watu waliokwama wakati wa ajali kama hiyo hapo jana. Hadi sasa watu 30 wameokolewa. Timu ya waokozi 25 waliokuwa wanaelekea kuwatafuta hao waliokwama jana walikumbwa na theluji iliyokuwa inaporomoka kutoka milima ya mashariki ya Uturuki. Haijulikani idadi ya waliojeruhiwa. Gavana wa jimbo la Van mashariki mwa Uturuki, Mehmet Bilmaz, amesema kazi za uokozi zinaendelea na waokozi zaidi wanapelekwa kwenye eneo la ajali.
Mlipuko wa ugonjwa unaoathiri mfumo wa kupumua unaotokana na virusi vya korona huko China unasababisha serikali na taasisi mbalimbali duniani kuweka masharti na kutembelea China na mashirika ya ndege kusitisha safari zao. Miji mikubwa ya China ya Beijing na Shanghai inaripotiwa kuwa mitupu kabisa, wakati wasiwasi ukizidi kuongezeka baada ya serikali kuwataka watu kubaki nyumbani kutokana na kuongezeka kwa vifo, ambapo rasmi sasa imefikia 490 na uambukizaji wa ugonjwa huo kufikia watu 24,000. Abdu Shakur Abud anatusimulia athari zinazojitokeza huko China na nchi nyingine duniani.
Mji mkuu wa China wa Beijing wenye wakazi milioni 22 uko mtupu pale wakuu wa serikali kuwataka wakazi kubaki nyumbani na kuamrisha siku kuu ya mwaka mpya kuendelea hadi Februari 9. Maafisa wa China wanasema hatua hiyo inachukuliwa kutokana na idadi ya vifo kuongezeka kwa watu 64 kufariki katika siku moja na kufikisha idadi ya vifo kuwa 425, vingi vikitokea katika jimbo lilofungwa kwa usafiri wa aina yote wa Hubei. Mji mkuu wa biashara wa China wa Shanghai nao umesita shughuli zake zote na wakazi wanahofia kuporomoka kwa uchumi. Yi Huida, mkazi wa Shanghai, anasema anadhani ugonjwa utakuwa na athari mkubwa kwa biashara nchini humo.
这个疫情我感觉影响还是蛮大的，最起码。
Ninadhani biashara zote zitafanya vizuri mnamo robo ya kwanza ya mwaka huu. Natumaini mambo yataweza kubadilika baadaye, lakini hata ikiwa biashara zitafunguliwa, kila mtu anaogopa kutoka nje.
Soko la hisa la Shanghai limeshuhudia kuporomoka kwa bei za hisa kwa kiwango cha juu kabisa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita hapo Jumatatu na kuendelea kupata hasara ya karibu 2% hadi hii leo. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza ugonjwa huo wenye dalili za kama homa kuwa tahadhari ya kimataifa, lakini siku ya Jumanne kusema haujafikia kiwango cha janga ingawa umeenea katika mataifa zaidi. Mkurugenzi wa idara ya kujitayarisha dhidi ya maambukizi ya kimataifa kwenye WHO Sylvie Briand anasema wanafanya kila njia kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
We are not in a pandemic.
Kwa hivi sasa haujafika kiwango cha janga. Tuko katika awamu ya dharura, kukiwepo na maambukizi katika maeneo mbalimbali, na tunajaribu kuzuia kuenea kwa uambukizaji.
WHO ilitangaza pia itawasiliana na mashirika ya ndege na kampuni za utalii wiki hii kutoa ushauri wa namna ya wafanyakazi wao wanaweza kujikinga kutokana na kuambukizwa na ugonjwa huo. Shirika hilo linaendelea kuhimiza kuendelea kwa usafiri na biashara pamoja na China. Hapo jana wakurugenzi wakuu wa WHO walikutana na kutoa ushauri wa kuzitaka nchi zote za dunia kushirikiana katika kupashana habari na kubadilishana takwimu juu ya kuendelea kwa virusi vya korona. Olivier Morgan, mkurugenzi wa kutathmini dharura za afya, anasema wameanza kufahamu jinsi ugonjwa unavyosambaa kutoka mtu mmoja hadi mwingine.
We now have a very clear picture of human-to-human transmission.
Hivi sasa tunafahamu bayana jinsi mtu mmoja anavyoambukiza mwingine nje ya China. Kuna watu 27 wanaripotiwa kuambukizwa na mtu mwingine katika mataifa 9.
Hayo yakiendelea, Benki Kuu ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, mashirika mawili makuu ya fedha duniani, yameeleza imani yao na nguvu za uchumi wa China licha ya wasiwasi unaojitokeza. Hata hivyo, mataifa mbalimbali ya dunia yanachukua tahadhari wakati ugonjwa huo ukienea. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Bado tuna mengi ya kukuarifu, usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amesema rais wa zamani Daniel Arap Moi hatazikwa kwa heshima zote za kiraia na kijeshi wakati matayarisho ya maziko hayo yameanza. Na wakati raia wa Kenya wanaendelea kuomboleza kifo cha Moi, aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya na waziri wa fedha Musalia Mudavadi wakati wa utawala wa Moi, amefanya mahojiano maalum na mwandishi wetu Kenneth Wandera, na hapa anaanza kwa kukumbuka mambo aliyofanya Moi wakati yeye akiwa waziri.
Katika taifa letu wakati wa mwaka wa 1992, wakati tulikuwa tunaingia kwa mfumo wa multipartyism, uchumi wetu ulikuwa kwa hali mbaya sana, na Rais Moi akanichagua ama akaniteua niwe waziri wa fedha nikiwa na miaka 33, na mimi nataka nikwambie alinisaidia sana kwa mawazo, ndio tukabadilisha uchumi wetu kwa hali ambayo ilikuwa imezoroteka na tukaimarisha uchumi wetu.
Wapo wengi wanaomtaja Rais Moi kuwa rais aliyekuwa na hulka za kiimla, kwamba aliwadhulumu wapinzani wake na hakutaka kusikia yeyote anayempinga. Je, hii ndio iliyokuwa hulka yake?
Mimi siwezi sema ati Rais Moi alikuwa na mamlaka ya kihimla. Kile ambacho naweza sema ni kwamba hakuwa anapenda mchezo kwa mambo ya umma. Kwa kimombo naweza sema he was a firm leader but not a dictatorial leader, kwa sababu wale ambao tulifanya kazi na yeye kuna mara nyingi sana tulitoa mawazo yetu na mengine yalikuwa tofauti na yake, na alipokuwa amesikia na ameangalia kile kitu na anaona kwamba pendekezo lako ni nzuri, basi anasema tuendelee, tuchukue pendekezo hilo.
Je, unahisi kwamba nafasi zako za kuwa rais wa Kenya zilididimia kutokana na kuwa na mahusiano na Rais Moi?
Siwezi nika sema vilivyo, labda kidogo ulifanya kile delaying the process, lakini hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni mwananchi wa Kenya ndio atatoa uamuzi. Kwa hivyo hauwezi ukasema kwamba ni mtu mmoja ambaye ni Rais Moi ndio amezuia ama ndio alifanya usiwe. Hatimaye ni Wakenya, wapigaji kura ndio wataamua ni nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Ni kitu ambacho amekitajia katika hotuba yake kwa taifa la Kenya, Naibu Rais William Ruto, kwamba Moi alikuwa mtu aliyejua cha kufanya, kwamba ulipofika wakati wake wa kuondoka madarakani aliondoka na akahiari kuondoka kabisa. Lakini wapo wanaoeleza kwamba rais wa sasa wa Kenya Uhuru Kenyatta huenda ana nia ya kusalia madarakani. Wewe umefanya kazi na Rais Kenyatta, je, unahisi ni mtu ambaye huenda akakosa kuachia madaraka?
Vile mimi nimeona amesema mara nyingi kwamba yeye anaheshimu katiba na kulingana na katiba wakati ukikwisha atamaliza. Hii ni kama ile porojo ilikuwa ikitolewa wakati wa Moi. Mimi na imani kwamba Uhuru anaheshimu katiba ya Kenya, na mimi sina wasiwasi yoyote kwamba kuna njama ya kudhulumu katiba ya Kenya. Kwa hivyo hiyo propaganda ndio ile mimi nilisema ilikuwa inabandikiwa Moi, na mimi naona hiyo propaganda kuna wengine wanataka kubandikia Uhuru.
Kazi nzuri Ken Wandera. Basi tutupie jicho sasa siasa za Malawi. Rais wa Malawi amesema atakata rufaa kufuatia maamuzi ya mahakama kubatilisha matokeo ya ushindi wa rais wake katika uchaguzi uliofanyika mwaka jana. Msemaji wa Rais Mutharika amesema tayari zimeandaliwa nyaraka kwa ajili ya kuwakilisha rufaa ya rais. Msemaji huyo Mgeme Kalilani amesema uamuzi huo utatekelezwa haraka iwezekanavyo. Mahakama ya Katiba iliwashangaza raia wa Malawi Jumatatu mara ilipobatilisha matokeo hayo ya uchaguzi wa Mei mwaka 2019 ambayo alimtangaza Mutharika mshindi. Mahakama imesema imegundua makosa mengi katika uchaguzi huo ikiwemo ushahidi wa kuonesha matokeo yalibadilishwa.
Mahakama imeamua uchaguzi urudiwe. Mutharika amekuwa rais wa Malawi tangu mwaka 2014. Alipata ushindi wa asilimia 38.7 ya kura, huku kiongozi wa upinzani Lazarus Chakwera akiwa na asilimia 35.41 na rais msaidizi Saulos Chilima alipata asilimia 20.24. Katika uamuzi uliotolewa bila kupingwa, jopo la majaji watano wameamuru kura mpya zifanyike ndani ya siku 150. Timu kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ya mahakama ya uhalifu ya kimataifa ICC iko Bangladesh kuzindua uchunguzi juu ya uhalifu dhidi ya ubinadamu uliofanywa kwa watu wa Rohingya kutoka Myanmar. Msemaji wa ofisi ya ICC amesema wachunguzi watatembelea kambi za wakimbizi na kukusanya ushahidi kwa lengo la kupata maelezo ya mambo yaliyotendeka huko, huku kukiwa na shutuma nyingi zinazoendelea dhidi ya watu wa Rohingya. Maelfu ya watu wamekoseshwa makazi. Tume hiyo itakuwa huru ikitafuta ukweli na kufichua mambo yaliyojificha kuhusu kilichotokea, alisema mmoja wa maafisa hao wa ICC. Katika mkutano na waandishi wa habari Jumanne huko Dhaka, timu hiyo ya ICC iliwataka watu kushirikiana katika uchunguzi huo. Na katika habari nyingine, hatua ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ya kumshambulia kwa maneno mara kwa mara mtangazaji wa shirika moja la Marekani wakati wa mahojiano ya moja kwa moja na kumshutumu mtangazaji huyo baada ya kipindi imezua hofu ya kuendelea kwa mashambulizi dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari katika kuimarisha demokrasia kutoka kwa utawala wa Rais Donald Trump. Wakosoaji wa utawala wa Trump wanasema mashambulizi haya yanadhihirisha kuwepo kwa mikakati ya kuweka sera zinazodunisha. BMJ Muridhi anasoma ripoti ya Brian Padden.
Watetezi wa uhuru wa habari wameishutumu vikali hatua ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kumkosoa kwa hasira ripota wa redio ya NPR ya Marekani Mary Louise Kelly wakati wa mahojiano ya moja kwa moja yaliyokuwa na ubishi mkali.
It's just an amateur childish and it's not what a democracy should be doing.
Kwa maoni yangu ni mtu kutokomaa, hatua ya kitoto na ambayo watu wanaoamini katika demokrasia hawastahili kuwa wanafanya.
And it's not what a democracy should be doing.
Wakati wa mahojiano ambayo Pompeo alidai yalikuwa yamepangwa kuangazia tu suala la Iran, alikataa kuulizwa kuhusu utata unaozunguka kufutwa kazi kwa aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Ukraine Marie Yovanovitch.
For every single person on this team.
Can you point me toward your remarks where you have defended Marie Yovanovitch?
I've said all I'm going to say today. Thank you.
Balozi huyo aliyeachishwa kazi ametajwa sana katika kesi ya matumizi mabaya ya madaraka na kuzuia kazi ya baraza la wawakilishi dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump. Trump ameshutumiwa kwamba alizuia msaada wa kijeshi wa Ukraine kwa maslahi yake ya kisiasa na alitaka kumharibia sifa mmoja wa washindani wake wakuu wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Joe Biden. Kelly alieleza kuwepo majibizano kati yake na waziri Pompeo aliyekuwa mwenye hasira nyingi katika kikao baina yao baada ya mahojiano ya redio ya moja kwa moja. Shirika la habari la NPR lilipinga madai ya Pompeo kwamba mkutano wa siri haukuhusishwa katika masuala ya siku hiyo na hata kuonyesha hadharani mawasiliano ya barua pepe yaliyoonyesha kwamba Iran na Ukraine ndizo zilikuwa nchi za kuzungumziwa siku hiyo. Baadaye wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilichukua hatua ya kumwondoa ripota wa NPR kwenye orodha ya waandishi wa habari waliokuwa wamepangiwa kusafiri na Pompeo katika ziara yake ya kidiplomasia iliyompeleka Ukraine kati ya nchi zingine. Naye Rais Donald Trump katika kikao na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alimsifu Pompeo kwa jinsi alivyomshambulia mwanahabari huyo.
That was very impressive, Mike.
Alivyofanya Mike ilikuwa ya kuvutia sana. Huyo mwandishi wa habari hangekufanyia vyema jana. Nadhani ulimfanyia vizuri sana.
Rais Trump amekuwa akipuuzilia mbali ripoti za vyombo vya habari zinazokosoa utawala wake, akiziita habari za uongo na kutaja vyombo hivyo vya habari kuwa maadui wa Wamarekani. Lakini watetezi wa uhuru wa vyombo vya habari wanasema mashambulizi hayo ni ishara ya utawala wa kimabavu. Japo mashambulizi ya Rais Donald Trump dhidi ya vyombo vya habari yanaweza kumwongezea ufuasi wa kisiasa, wakosoaji wanasema yanaathiri imani ya umma katika vyombo vya habari. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Tunakamilisha matangazo yetu kwa makala yetu ya teknolojia, ambapo hivi leo tunazungumzia kuhusu mbunifu mmoja nchini Kenya anajaribu kubadili maisha ya watu. Ametengeneza kiti cha walemavu chenye chombo cha umeme kinachotumia betri kukiendesha hasa kwenye barabara mbaya nchini humo. Chombo hicho kinatengenezwa kutokana na vifaa ambavyo tayari vimekwisha tumiwa. Ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Arash Arabasadi inasomwa hapa na Patrick Nduwimana kutoka chumba chetu cha habari.
Wanaotumia kiti hicho huko Kenya wamepata nafuu zaidi kutokana na juhudi za mbunifu Lincoln Wamae. Anasema kiti alichotengeneza ni thabiti, kinasafiri kwa kasi na unakiikalia kwa starehe kwa sababu kimewekwa chombo cha kuhimili mishtuko kwenye njia mbaya.
On a single charge, it can be able to move for long distances without charging.
Betri yake ikiwekwa umeme mara moja inaweza kusafiri masafa marefu bila kuhitaji chaji tena, na imetengenezwa kwa kifaa cha kudumu na chenye nguvu, kwa hiyo hakiwezi kuvunjika.
And the material that has been made
Wamae anatumia vifaa vilivyokwisha tumiwa kama sehemu za betri nzee au vipuri vya pikipiki iliyokwisha tumiwa. Hata viti vya kukalia ni viti vilivyotumiwa kwenye afisi.
All the batteries that are here from dead laptops or the batteries are dead themselves.
Betri ninazotumia zimetoka kwenye kompyuta ambazo hazifanyi kazi tena, au hata betri zenyewe zimekufa.
Then from here, I go to my workshop and disassemble them and get the correct, the good assemble them and get the good cells from them.
Kwa hiyo nikitoka hapa ninakwenda kwenye kibanda changu, nazichanganya na kupata zilizo sahihi. Seli nzuri kutoka kwenye betri hizo ndizo seli ambazo natumia kutengeneza viti hivi.
And those are the cells that I use to make my vehicles.
Wamae anasema alianza kutengeneza viti vya magurudumu kwa sababu aliona watu wenye ulemavu wakisumbuka sana. Anasema usafiri wa basi haukidhi mahitaji yao na barabara za Kenya zinaweza kuharibu viti vya kawaida vya walemavu. Kama mtetezi wa mazingira, amependelea kutumia nishati ya betri badala ya mafuta ya kawaida. Viti alivyotengeneza Wamae vilibadili maisha katika vitongoji ambako barabara ni mbaya na usafiri ni mgumu. Marian Wanjiru ni mmojawapo wa wateja wake.
Mbeleni wakati nilikuwa natembea na tricycle, ilikuwa mtu hata unaona kama una nguvu juu unapeleka, unajaribu kuipeleka
Wanjiru alipigwa vibaya na kupata ulemavu akiwa na umri wa miaka 8, na kwa kipindi cha miaka 45 alitambaa kwa mikono na magoti au alitumia kiti cha kawaida cha walemavu kuzunguka mitaani.
mpaka mikono inachoka na kifua, lakini wakati nilipopewa tricycle ya stima.
Viti vya walemavu vinavyotengenezwa na Wamae vinaweza kusafiri umbali wa hadi kilomita 20 kwa kuchajiwa na umeme wa betri mara moja. Kiti kipya ambacho anataka kutengeneza kinaweza kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 100. Inamgharimu dola 250 kukitengeneza na anakiuza dola 300. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Pongezi kwako Wamae.